Humphrey Polepole ni nani? Je, unamfahamu kwa undani? Baki nami. Amekuwa mwanasiasa maarufu kwa takriban miaka 10 kabla ya kuteuliwa kuwa balozi wa Tanzania Malawi mwaka 2022. Baada ya kuhitimu elimu ya chuo kikuu, alifanya kazi katika mashirika yasiyo ya kiserikali na kufanya kazi kwa karibu na taasisi za vijana ukiwemo Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM. Alianza kujulikana zaidi kwa umma mwaka 2012 alipoteuliwa na Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete kuwa mjumbe wa Tume ya Katiba Mpya iliyoongozwa na Waziri Mkuu mstaafu Joseph Warioba na kumaliza kazi yake mwaka 2014. Umaarufu wake uliongezeka alipoteuliwa hayati John Magufuli kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, yani msemaji wa chama hicho kinachotawala Tanzania. Anafahamika kwa kutetea sera na utendaji wa CCM na serikali ya Rais Magufuli, hata pale kulipokuwa na utata mkubwa wa masuala kama vile tuhuma za ukiukwaji wa haki za binadamu, utekaji, kuwaweka watuhumiwa mahabusu kwa muda mrefu na wengine kufunguliwa kesi nzito za uhujumu uchumi na ukiukwaji mkubwa wa taratibu za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Rais Samia alipoingia madarakani mwaka 2021, Polepole aliteuliwa kuwa mbunge na kisha kupelekwa ubalozini nchini Malawi na baadaye Cuba. Tangu alipojiuzulu ubalozi mwezi Julai mwaka huu, Polepole alikosoa utaratibu wa kumteua Samia na Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa wagombea urais na makamu wa rais katika uchaguzi mkuu unaopangwa kufanyika Oktoba 29. Haikupita muda, Polepole akaendelea kuporomosha tuhuma moja baada ya nyingine, huku akiwataja bayana watu mbalimbali, baadhi yao mashuhuri kwa tuhuma za ufisadi na kujinufaisha na fedha za umma kinyume cha taratibu. Kwa namna ya kipekee alikuwa gumzo kweli kweli mtandaoni. Wapo walompongeza kwa dhati kwa ujasiri wake, lakini pia wapo walomponda, kumbeza na kumbagaza, wakidai hakuwa na hadhi ya kuzungumzia aliyoyaweka hadharani, maana alikuwa sehemu ya CCM wakati wa Rais Magufuli. Agosti 5, 2025 ilitolewa taarifa ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa ametengua uteuzi wa Humphrey Polepole na kumwondolea hadhi ya ubalozi. Pamoja na hatua hiyo, Polepole hakunyamaza. Aliendelea kutoa tuhuma tofauti zinazolenga watu binafsi na namna serikali ya Rais Samia inavyoendesha mambo yake. Septemba 15 mwaka huu 2025, polisi Tanzania kupitia kwa msemaji wake David Misime ilitoa taarifa kumtaka Humphrey Polepole kuripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Jumatatu ya Oktoba tarehe 6, 2025, Tanzania iliamka na taarifa za kutekwa kwa Polepole na watu wasiojulikana, huku ndugu zake wakithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema wameripoti polisi kwa uchunguzi ili kufahamu ndugu yao aliko. Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Jumanne Muliro aliiambia BBC kuwa wanafuatilia swala hilo. Msemaji wa polisi David Misime alisema bado wanamsubiri Polepole aripoti kwa DCI kama walivyotangaza kwenye wito wao wa Septemba 15. Na baadaye polisi walitoa taarifa kuwa wamefungua rasmi uchunguzi wa tukio la kutekwa kwake.